3-3 bado Berkane watakuwa ni machampion wa kombe hili. Mashabiki wao wanaona shughuli imemalizika na zile ishara ni kwamba kazi imemalizika, wanakaribia kushinda taji la tatu sawa na CS Sfaxien ya Tunisia. Wanakwenda tena kwa mara nyingine tena kufanya shambulizi, ni hatari langoni kwa Simba. Kutoka pembeni kumtafuta Yosef, mpira umekwenda nje. Imebaki dakika moja tu, takriban dakika mbili zimesalia, wakati Dr. Na mechi imemalizika, machampioni RS Berkane. Ni maumivu mengine kwa Simba Sports Club. Miaka 32 baada ya kuumia 1993, 2025 Mei 25 wanapata maumivu mengine tena katika ardhi ya Tanzania. Mara hii ni uwanja wa Amani Zanzibar, wakipoteza fainali mbele ya machampioni wa bara Afrika RS Berkane. Furaha kubwa ni kwa wana kaskazini mwa Afrika. Simba moja, RS Berkane moja, aggregate ni 1-3. Simba amepoteza fainali katika uwanja wa nyumbani.
Ni matokeo ambayo hayapendezi kwa upande wa Simba, lakini yanafurahisha kwa upande wa RS Berkane. Kile ambacho alikifanya toka hapo awali Mwezi Agosti imekuja kuota na mavuno yake yanaonekana hii leo Mei 25. Pimpin Kamara ameruhusu bao kwenye michezo yote miwili, ameruhusu mabao mawili kule Zanzibar Stadium na ameruhusu bao moja Amaan Stadium. Yusuf Mehiri akiwa anafurahia kwa upande mwingine, RS Berkane inaenda kutangazwa kuwa machampioni, tofauti na ilivyo kwa Travis Jamari Etiaba Mganda ambaye alishinda kombe hili msimu uliopita akiwa na Zamalek. Gese Steven Mukwala ni Mganda mwingine ambaye ameingia fainali mfululizo lakini kalipoteza mbele ya RS Berkane. Ni kama Yusufu Dayo, moja kati ya alama kwenye kikosi hiki kutokea Burkina Faso, timu ya taifa, lakini vile vile amehudumu miaka mingi kwenye kikosi hiki, ndiye mchezaji mkongwe kwenye kikosi hiki, ameshinda kombe hili mara tatu, anaendelea kushangilia nahodha wa kikosi hiki Diblo Dibala.
Diblo Dibala huyo, wakati Fadlu Davids uso wake umevunjika kweli kweli, kocha mkuu wa Simba akimshuhudia Mweni Shabani, kocha ambaye msimu uliopita 2023-24 alifungwa na Zamalek katika fainali.
Fainali iliyopita El Musawi alipewa kadi nyekundu akiwa wanacheza na RS Berkane. Leo anamaliza dakika 90 na timu yake imeshinda.
Alifungwa na Zamalek, na kocha huyu ambaye anawafanya RS Berkane watawale na kufurahia sherehe ya ushindi ama ubingwa katika uwanja wa Amani ni kocha mkubwa ambaye ameshinda pia.